Bwana Yesu kaso. Amen. Yesu neko nguma. Amen. Simu ngenye njira mane chei wiki jaimu jai chunkunse chei. Komo namshukuru Mungu, namleka Mulungu chabucha. Ingawa hali neshe nalo nabona Bwana amenifungua pamoja na nyumba yako. Amen. Bwana Yesu neko nguma. Amen. Yesu neko ba. Amen. Yesu neko nguma. Amen. Niko nahitaji himu nacha nazo na eleka Friday na kufikia Monday. Mwana uko awaka kazini, awabasoba nyumba. Lazima pia neko umonde upata nyumba. Asi Friday misa na kudamuka. Mwana jioni ukanikaria simu wapata nyumba. Amen. Wapata nyumba. Basi nikamshukuru Mulungu nikamleka chabucha pamoja na udhaifu wako na nyumba yako wamenidukia dose. Amen. Kobo nasimama na ilango zake mzera Bwana unzedi aha. Uwa ni boisa na uwa ni boisa. Hiyo hali imekuwa nifika yani hata nisedime yani sedime akuinama kibonu magugia vimba, lakini namshukuru Mulungu wakungua hata tu nakabonye nyumbeni hata na mbugeni kushukuru nembe kamungu chabucha. Bwana Yesu niko nguma. Amen. Sina mengi zaidi, mengi nitashuhudia baadaye. Amen. Kabisa. Wengine sisi kwa mwamba. Amen. Mwana ni mwana kwa mita na veti mwana.
Kanisa la Mrogoa. Amen. Kiri ngine mgeni kwa sababu navefuma Mbololo Ndome uko nafuma. Kwa marina nalangwa Duncan Mchana. Uhu ni mwana wa mlamu. Koguo nachanya naye angu matatizo giko koguo ndikunda vuloli angu dabati ya nyumba ya Mulungu.
Haleluya.
Biaenda poa. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu salamu na nimeokoka. Nimeokoka, Yesu Bwana.
Amen.
Maisha yangu yote niwache Mungu. Basi mimi nakuma nyache Mungu wangu aye mapiti. Na bana mwanchu. Mwanmanya tu. Basi kangu sina mengi zaidi. Yangu ndio haya tu.
Bwana neko bubaha. Bwana kaso na ndini. Bwana neko bubaha. Ni mucha bakunda. Wadi magose. Bwana Yesu kaso. Yesu ni mkivi wa maisha gako. Bwana Yesu kaso. Bwana kaso na ndini. Bakundwa, eminuko nikanuka aga matuku, lakini nembanga Bwana. Ngamzela Mulungu kuni bwade mkono. Kuseke nsiga Mulungu wapo. Bwana Yesu kaso. Bwana neko bubaha. Bwana kaso na ndini. Bwana neko bubaha. Yesu ni mucha bakundwa. Na wabe wadi. Na wabe dima. Unjedia hakilindwa. Ili tani nyamba bada be. Aka huku na bodi. Nyamba bada be. Yesu ni mkivi. Ubadilie kilindwa bakundwa no wadi. Ubune wadi. Hata minuko edenukagha, lakini ne wadi ngikota Mulungu no kudeteremsha. Mulungu kuwaga. Bwana Yesu kaso. Bwana neko bubaha. Nao inji mwacheni ya sie hii. Na ngakota, ai, bele ni busadiki kudimaga kuchumba ndikita Mulungu. Imalose nalomba huku, na bana bapo balombelwa huku, lusedimaga kufunguka. Bwana Yesu kaso. Bwana neko bubaha. Bwana neko bubaha. Nangazelo. Kwaboni mgambo. Naboni. Kwaboni mgambo, naboni mgambo. Amba malombi gadelwa ni Karo. Gangi gabi kadelwa, ngeta mgambo, nisiboni. Nenda kuboni. Basi mgambo ngode fungwa. Bwana Yesu kaso. Bwana Yesu kaso. Bwana neko bubaha. Mgambo ngode fungwa. Bwana Yesu kaso. Bwana neko bubaha. Lakini ago maswali bakundwa, nenda kotelwa buha ni Mulungu, nanga kubulie Mulungu. Nanga mzira chabu cha Bwana. Chabu cha Bwana, chabu cha Mulungu. Chabu cha Bwana. Yani ngakujazila mimi. Aloli. Ago malombi ga dada Karo. Ichikafungua mghamboni. Kavapo nigo vilema, lakini vapo nigo vilema kufunguka. Pale tunache pamoja na wakuu.
Nechinache kwa mazaba kwa kijiji. Na wone kwa naloli. Mulungu anafungua bana bako. Mwaenda kazini kwa ubu bana babo bana wenda kazini lakini wavyokucha. Sana okena kapa na nabede kibonya vibarua ve kandu. Bwana Jesu kaso. Bwana neko hubaha. Bwana kaso. Bwana neko hubaha. Bwana kaso na ndii. Aloli mgambo yufungukie. Tabapo bikasa funguki. Bikasa funguki. Nite aha kilito. Bwana kifunguka. Nanga pata sede bako. Andana zero boduo. Negwata chapu cha Bwana. Aga maloli gakilindwa ubune kona loli gilifungua bana. Hata shetani wabiengi. Yaani uche sena ubyo bunju. Bichanya na mwana tumilie putu sena ubyo bunju. Bwana Yesu kaso. Bwana neko kubaha. Lakini nenda zero boduo. Nakunda nangabo chapu cha Mungu. Chapu cha Bwana. Chapu cha Yesu. Chapu cha kwa kunifungukia. Awo. Na bone kunalo lisena Mulungu ufungua. Amen. Kwa jina la Yesu. Tuibije hao. Bwana Yesu kaso. Bwana neko ba. Mwana bango Elina mkoche kafilo goma nubwa. Sena bya bonda vandu bado bya nikomgoni. Pate kuboneka. Bwana Yesu kaso. Sinenda makosa gani? Siko sababu ngina mbunga ba. Wala nsete vayege bana ina vitumilo na usali wa muntu. Gela nkutajirika uotajirike gene mshege bwa singolo. Bana bako mshege bwa singolo. Viandikwa wazi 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 wazi. Bwana Yesu kaso. Bwana neko kubaha. Bwana kaso nandi. Anipate sede na nimo nipate sede. Bwana Yesu kaso. Mwanfia bwana bakundwa. Lakini lumbo lwapolo mpaka mlio. Kena wona bonda beko hao. Sitaiona lakini mwaboda tinieli kama sitaiona haya. Sitaiona haya. Bwana Yesu kaso. Bwana neko kubaha. Lina mchekafelo kwa Bwana ela namchelesha mwanfia kwa.
Yesu Kristo asifiwe. Kwa jina naitwa Steven Bogoe, nimeokoka. Nashukuru nimepata nafasi ya kuja kwa maombi. Kweli hapa kwa hii siku ikaitwa ni Friday, kufurahi. Je, unafurahi katika nani? Maana wewe umeokoka. Usikae nyumbani, maana shetani anakupa nafasi. Unaweza enda kuchomwa bure, na nitaka kila mtu apate uzima, maana utaupata hivi hivi nakaa, maana kazi ziko nyingi tele, na kwa Bwana unawacha kwa Mungu ukimbilie. Je, unakimbilia wapi? Maana kwa Mungu ni kazi ziko tele. Inashangaza wengine kazi nyumbani, hawafikirii maombi. Sasa maombi nini? Ni kwa ajili yako, ni silaha, silaha yako mwenyewe. Kila mtu anajiangalia, maana ujijue wewe na Mungu wako, maana kila mtu ameitwa, kila mtu akienda anaenda peke yake. Wanaitwa fulani, nakuita sasa zimeisha, ukienda utasema nini? Maana hapa tuko kazini, vile kazi tunafanya nyumbani, kuna kazi tele inazaandikwa ni yoyote, serikali, kibarua, yote ni kazi ya Bwana. Usione kazi ya Mungu haina makosa. Kazi ya Mungu iko na mshahara. Mungu anajua vile atakulipa. Na nimesikia hapo.
Bali na kukatune kana na ujumbe mtini na yuko ndadikubali. Kwa sababu unajua katika kumtumikia Mungu hatutumiki kwa sababu ya hii dunia. Kwa sababu kuna siku hii dunia tutaiacha.
Amen.
Sasa mimi nataka tu kila mtu ajiangalie nafsi yake. Nataka tu kila mtu ajiangalie katika moyo wake. Kile ambacho unakifanya hapa duniani na kile ambacho unakifanya mahali popote, je, kinampendeza Mungu ama unajikifanya kwa ajili ya kujifurahisha wewe mwenyewe?
Amen.
Ama unakifanya kwa ajili ya ubinafsi wako wewe mwenyewe? Haleluya. Namanya mai na hasira sana saa ingine sasa. Sasa ingine hata nalala ugo saa ingine sikiabuka ndio kwa sababu hasira nikashoka saa ingine. Saa ingine lazima kukwenya gamu hide cha kilamboni kwa na nasemanisha. Lakini nabe maanisha huko. Kaona loli kobango kumtumikia Mulungu. Tumika kwa chia sere.
Amen.
Tumika kwa chia ya Mulungu. Kwa sababu ndedive tumika kwa ajili ya kedive dibonekana.
Amen.
Kwa sababu kama dabe tumika basi dibonekane, basi ndine haja basi dibonye kazi ya Mulungu.
Amen.
Haleluya. Sasa uose wakatumika kwa ajili ya kazi ya Mulungu. Nasimanishire kumanye dada chadike bona kedibei abantu basimama aimbiri nebe nkidibei babetumika kwa kazi ya Mulungu. Hata o ambao kukua au kwa keti kwabetumika kwa kazi ya Mulungu. Kwa sababu kwamefaa kutesia abaibiko ahaimbiri kwa malombi. Kwa sababu malombi gakone kegibine kandi hata ijapokuwa jishe kuilago shabe bikwaza kwa dima kubitesena malombi gako na bigiritesia.
Amen.
Lakini ikakaa okwa nyama nani okumwa imbiri kwenda keneza bujumbe shikadini kukeneza na orina nya bilemo. Kwaki kwa beneza bujumbe kwa bilemwa badala mujiunge mubilombi. Bwana Yesu ka. Kwa sababu sio mimi na bedera kidibei kwa sababu kuma ina horahu. Sisi mama kidibei kwa sababu ya bongozi hapana. Kilambo cha kwenye msimame ni kwa ajili ya isha kazi ya Mulungu hivi kende iko hapo.
Amina.
Kwa sababu nikalemo kuikonyesha kazi ya Mulungu hivi kende iko hapo na wenda dailo. Na sasa kulindia kwenda dailwa ni lazima nisimame nibonye.
Amen.
Na ijapokuwa hata kama nisaibonya aishi kansa, nadima kuibonya hata kuzima.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini sasa isiye malago matini matini na ijizigane na isimame kwa malombi.
Amen.
Kwa sababu bamu ndio dabe jibanga balombezi. Lakini katima kuzigana akamala odabe bonya na chiseshida nenda dini sasa. Kwa sababu hata katima kuzigana kuombezi konyu kwa dabe bonya aikanse mpaka ilazimisho kubonya bulombezi nko ibonya bulombezi mpaka simame ala maiki binganga isimame ala maiki niko koni sasa dibonya bulombezi kedibe dibonekane kwa bantu. Je, hao dabenda Mulungu nyama dabe Wacha ni simame au kwa na mkwazo nike huo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Basi hata nami pia niko na testimony. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ninaongoza ibada, pia Mungu amenipatia ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi najua Mungu amenitoa mbali sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati niliingia hapa nilikuwa ninakuja, tunaomba, tunaomba, ninasikia watu wakisema ya kwamba wamekutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema kwamba wameona maadui zao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nikawa ninamuuliza Mungu, mimi ni lini Mungu nitapata kujua shida zangu zinatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa ni mimi mwenyewe, Mungu siujifunue ndani yangu, na ikiwa labda ni mambo yalifanywa labda na wazazi, lakini Mungu siujifunue. So ikawa wakati ule nikawa nikija hapa ninaomba, ninaomba, nikipigana labda na madhabahu mahali nimezalika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati mwingine kaja ikafikia wakati ninaletewa, ninaona kwa maono, ninaona nyoka nyeusi, na ninaletewa mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati mwingine tukiwa na mchungaji hapa alikuja kutufundisha toka Mombasa. So akatuelekeza hizo tafsiri za nyoka, nikajua kumbe hizi nyoka ni ufalme wa wachawi na waganga. So tangu wakati ule nikajua vita vyangu vinatokana na wachawi na waganga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nikawa ninamlilia Mungu, ninamuomba Mungu akapate kujionyesha katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikamshukuru Mungu kufikia wiki hii nikawa tulikuwa na mtu ambaye tulipendana, tunasaidiana, lakini akaniambia ya kwamba hataki ushirikiano wote.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Akasema hataki ushirikiano wote, na kwa sababu alijua nilifuga kuku, akawa anajua kuku zangu ndio huwa zinatembea tembea, akawa tuko mpaka, lakini akawa desturi yake kila asubuhi mpaka aje angalie aone kama kuku zangu zimepita, labda zimedona chochote. Sasa vile tulikuwa tunasalimiana tunaongea vizuri, ikawa sasa salamu ni kuhivyo tu, na mimi nikasema sihitaji kushiriki na watu ambao ni manafiki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Maana katika tangu niingie hapa, hata wimbo uliimbwa hapa, kama si wewe Bwana ningelikuwa wapi?
Waje wapi?
Mara tangu nije hapa kuna vita nimepigana nayo.
Amen.
Nakumbuka kuanzia April nilikuwa na mtoto wangu ambaye ni wa kwanza anasoma pale Makojuni. Ikawa siku moja April wamefunga shule sasa, wakawa na tuition. Kwenda hiyo siku ameenda shuleni kidogo apigwe na pikipiki akanusurika tu kifo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo likapita. Ikawa ninamuomba Mungu, nikamwambia Mungu, asante umenipitisha hapo. Lakini haikutosha. Nikaenda kidogo, kuna dadangu ameolewa sehemu za Rumi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So siku moja nikawa naonyeshwa eti anaolewa harusi. Nilipoonyeshwa hivyo, naonyeshwa Land Rover mbili za red zimesimama nyumbani na moja iko kwa jirani. Lakini tukimwangalia shemegi namuona ako kwa mbali, lakini ako na huzuni. Lakini sasa katika hiyo hali nikawa ninauliza Mungu. Nilipopigia mchungaji wangu kaniambia tupigane na roho ya mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Basi mchungaji wangu akanisaidia kupigana na hiyo roho na kweli ikaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kidogo hivyo tu ikaingia kwa mamangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mamangu akapigana vita vikali. Hata nakumbuka kuna kipindi alikuja tu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika hizo vita tukapambana na mamangu, hata kama ni mnyonge, ni mdhaifu, lakini ninashukuru sasa huwa anatoka hata afike atembee tembee shambani aangalie kama shamba inaendeleaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukatoka katika hizo vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo shetani akawa bado hajachoka na sisi. Mama baada ya kuja na kupokea uponyaji, hiyo roho ikapiga bradhangu Mombasa accident. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akavunjika mguu wa left mara tatu. Lakini tena hapo tukamshukuru Mungu, hata licha ya accident nikashukuru Mungu, maana sehemu ya juu haikugongwa. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa tu ni mguu. Tukaendelea kuomba, mchungaji akawa ananisaidia na maombi. Ikafikia wakati tena katika hiyo hali akaenda hospitali, ikawa yale makaratasi yake yote yakawa yamepotea. Lakini wakati wa kuendelea kuomba akapata msichana mmoja pale ambaye tena si kabila letu, akamtengenezea file na akaendelea na matibabu. Na ninaposema hivi sasa alikuwa anatembea na mikongojo miwili, lakini sasa at least anajaribu na mmoja akitoka nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nikaamini ya kwamba yule adui alikuwa ananiambia hataki ushirikiano, nikajua ajenda zake zimefeli. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua mipango yake imeanguka, na nikatangaza ya kwamba hata katika lile eneo ninalotoka, kama kuna wachawi na waganga wanainuka, neno la Isaya ile tunaambia kwamba wakati Isaya Uzia alipokufa alimuona Bwana. Naamini nikiwa katika haya madhabahu, wanaopigana na maisha yetu pale, one day one time, na sisi tutamuinua Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Nitamuinua Mungu. Ninamshukuru mtumishi mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yaani mchungaji huwa ananitia moyo.
Amen.
Hata katika vita vinavyoinuka ananitia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wakiwa wananena maneno ya kufisha moyo, maneno kinyume hata na mtumishi, lakini huwa ninashukuru Mungu kuja kwangu hapa, kuna kitu Mungu alinionyesha kupitia mtumishi. Na huwa ninaamini niko hapa, huwa sina shaka wala sina wasiwasi.
Amen.
Ninajua ya kwamba niko katika madhabahu yaliyo sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu alinionyesha akaniambia, hapa ndipo kunayeabudiwa Mungu wa roho na kweli. Na hivyo ninaamini nikiwa hapa, kama tungekuwa tunamwabudu Mungu ambaye si wa roho na kweli, basi singeweza kupita katika hiyo hali yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alitupitisha. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa ninaamini ya kwamba hata tutavuka mwaka tukiwa mikononi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi yako kwa Mungu. Shangilia Mungu maana anatenda mambo makubwa. Kwa hivyo hata wale ambao wamekuja kwa mara ya kwanza, tarajieni mambo makubwa kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msiwe na shaka. Basi tumefikia tena kipindi kingine kizuri cha kumwabudu Mungu wetu kupitia matoleo. So ninaomba tusimame sote, alafu tutoe wimbo wa sifa na vijana. Naomba tukae pembeni katika wimbo wa sifa tukapate kumtolea Mungu. Naomba tusimame sote.
Yale yaliyotendwa ndani yangu hakuna angeweza kuyatenda. Yale yaliyotenda ndani yangu hakuna angeweza kuyatenda. Yale yaliyotenda ndani yangu hakuna angeweza kuyatenda. Tena yale yaliyotenda ndani yangu hakuna angeweza kuyatenda.
Naomba tuendelee kusimama hivyo hivyo, ni wakati mwingine mzuri wa kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Basi ninaomba vijana mkasonge hapa mbele mkaimbe wimbo wa worship ili tukaweze kumkaribisha mtumishi wetu.
Tuinue mikono yetu tunapoabudu. Na unapoabudu jua kwamba ni Mungu unayemwabudu. Unapoabudu toa sauti yako na uimbe kutoka katika kilindi cha moyo wako. Bwana asifiwe. Maandiko yanatuambia kila mwenye pumzi nafanya nini? Kwa hivyo leo tuko katika mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi utakavyopaza sauti yako ndivyo hivyo maombi yako yatamfikia Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Tuinue mikono yetu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Oh, jina la Yesu, oh, ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina lenye uwezo, ni jina la Yesu. Jina lenye mamlaka, ni jina la
sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina lenye ushindi,
Ni jina la Yesu,
jina lenye utetezi.
ni jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Nitamkapo jina hilo,
Ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
sisi tutamkapo jina hilo,
Ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Nitamkapo jina hilo.
Ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Tuko hapa kwa ajili ya maombi. Na tuko hapa kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Na tuko hapa kwa ajili ya kutia nguvu katika Bwana. Haleluya. Naomba wale wako hapa sorry pande hii. Unajua hii video inaenda mbali. Haleluya. Mwingine akaniambia kwa nini empty? Kuna empty sitting. Mbona wanafanya hivi? Sasa naomba hii rudini hapa. Tuko kwa maombi wapendwa. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Nasema watakao baki hapa ni hata vyombo leo hakuna. Watu wote warudi pande hii. Niko na sababu ya kusema hivyo na niko na sababu ya kufanya hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ni mwaminifu na anabaki kuitwa mwaminifu. Haleluya. Unajua, unapoelewa mambo ya Mungu, unapojua unakuja kufanya nini katika nyumba hii. Naamini wengine ni wageni, asanteni, karibuni. Hapa ndio kunaitwa Kiriro. Wengine nasikia wametoka Mbololo, Ndome, Ronge, ndio? Kuna watu wa Ronge hapa. Kuna Ndome na kuna watu wa Ronge. Na hivyo wanataka kurudi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uamini Mungu.
Amen.
Kama kuna kazi za Bwana anafanya ni katika madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Na anafanya kwa kusudi lake. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa nilipo ni madhabahuni mwa Bwana.
Amen.
Na Bwana amepanda madhabahu haya kwa ajili ya wewe.
Amen.
Yule wandugu wamekuja kunitafuta kama juzi. Ketini, ketini, poleni. Sitaki kuwachokesha. Kuna wadada hapa walitoka Mombasa Sunday, wakawa wamesimama hapa hivi. Alipokuja pale kwa ofisi aliniambia kwamba huwa anafollow ibada kwa YouTube.
Amen.
Na akasema lazima nende nitafute huyo mama nimuone sasa. Mmoja wao alikuja hapo on Sunday na akasema kumbe vile vile uko kwa YouTube ndio uko. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na akashuhudia mwingine akaona kwa YouTube, akatoka Uislamu akasema nataka nipeleke kwa pasta yote atakayeniombea nipate wokovu na niende kuona hiyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatoka kwa Uislamu na alikuwa anafollow tu YouTube vile inaendelea.
Amen.
Hata hii ya leo hivi kuna mtu ameniambia nataka kuangalia maombi.
Kuna watu wanafollow haya maombi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anafanya kazi. Na kama Mungu anafanya kazi kwa YouTube, wewe ambao unaniona live, nataka niseme hivi, mpendo wewe ambao unaingia hapa, hebu inua tu imani yako. Kama watu wanainua imani mahali mbali na wanapokea na wanapona, wewe uliye hapa si ni zaidi? Bwana Yesu kasi. Nashukuru kwa sababu Mungu anataka ainue kundi la maombi.
Amen.
Bwana anahitaji kundi la maombi. Nataka unisikie.
Amen.
Huu ujumbe nitakuja kumaliza Wednesday next week.
Amen.
Lakini nataka nikwambie ambaye itakusaidia. Mungu anahitaji kundi la maombi atakalotembea nalo mpaka 31st.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengine hamtanipata, hamtanielewa vile ninasema. Lakini nataka ingie katika kiroho, uelewe nasemaje.
Amen.
Kundi ambalo litakuwa limeamanisha kwa ajili ya maombi.
Amen.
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 Watu watakao kuwa hakika hawana bidhaa.
Amen.
Nashukuru huyu my boy here. Kuna kitu amesema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu watakaojitolea
Amen.
siku ambayo inaambia kwamba ni siku ya hapa kanisani wapatikane.
Amen.
Maanake Mungu anasema kwamba hilo ni jeshi na atalibeba mpaka 31st.
Amen.
Na wewe utakayejiunga na hili kundi, sitaki kuwataja, utakaosikia katika moyo wako. Na kuna wengine tayari wameungana na kundi la Kiriro hapa kutembea mpaka 31st.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo Mungu anataka kuachilia katika nyumba hii.
Amen.
Na ataachilia wakati hautaangalia mtu yoyote.
Amen.
Unajua maombi ni kwa faida yako. Na maombi ni wewe mwenyewe. Na maombi ukiwa unalazimishwa maombi hayo jiangalie nayo sana.
Amen.
Lakini maombi ni yale yanayotoka katika kilindi cha moyo wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kama uko hapa watamani kumtumikia Mungu, jiachilie kuanzia sasa.
Amen.
Kwa sababu Mungu yuko tayari kukutumia vile atakavyopenda yeye.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na kama wapendwa, Bwana atawafunulia yale ambayo yanakuja hii miezi mbili. Kuna mambo ya ajabu yanakuja. Haleluya.
Amen.
Na hayo mambo yanahitaji usimame kwa maombi. Usimame katika pengo.
Amen.
Bwana Yesu kasi.
Amen.
Nikaambiwa leo tutaombea Tanzania. Hapa. Kwa haya madhabahu.
Ndio.
Tunaenda kuombea nchi ya Tanzania hapa. Na wewe ukiwa hapo, wewe ni Mkenya lakini utaombea Tanzania. Kuna vitu kupitia kwa maombi haya. Kuna mambo Bwana atafanya Tanzania. Nashukuru Mungu kwa sababu ananisaidia vile nilivyo. Nikikwambia hivyo utanielewa.
Amen.
Kuna mambo nimepitia hizi 2 weeks. Lakini kuna vitu nilifunuliwa na kuna mmoja nilimwambia sio hapa. Kama unajua ile mvua imenyesha ile damu ikapasuka. Kuna mtu tena ni mkubwa nilimwambia kwamba nimeambiwa na Mungu nije nisimame Kiriro hapa niombee watu wa Rift Valley. Sikujua ni nani. Na huyo dada ilipotokea alimpigia simu. Akaniambia, Pastor, kwani ulikuwa unamaanisha nini? Nikamwambia hivyo ndio ilivyo. Mungu anaweza kusababisha na kusimamisha kupitia kwa madhabahu haya. Na watu walikuwa wafe wengi. Wafe wengi zaidi. Niliposimama hapa na nikasema, na yule dada nikampigia simu. Si wa hapa. Atakuja na ushuhuda.
Amen.
Bwana Yesu kaka. Kwa hivyo leo tutaombea Tanzania. Na Mungu ako na kusudi.
Amen.
Na nyinyi wenyewe si mmesimama hapa? Mtakuja kuniambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mambo yanapokuja na Bwana akasema kwamba anahitaji kundi katika kanisa la Kirirwa.
Amen.
Kundi ambalo Nitasimama katika pengo. Na nataka niwaambie, Mungu amewapeleka katika level nyingine. Mungu ametupeleka mbali. Na ombi lako na ombi langu Mungu analisikia. Nataka nikuambie kitu kimoja ndio tuingie kwa maombi. Kama unaomba na kama Mungu anakupatia mafunuo, labda umefunuliwa yangu. Nataka nikwambie hivi, ndio tunaomba, lakini hapa hapa ndani kuna watu wamejipanga, wanaomba kinyume na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kushangaa, hivyo ndio ilivyo. Kwa sababu gani? Wameshikana kusema kwamba yule mama ametuondolea watu wetu, maanake tulikuwa tunawatumia. Ametuondolea watu wetu wengi sana. Bwana kazi. Kama wewe unaomba na umefunuliwa mambo yangu, njoo uniambie. Kuja niambie tu. Bwana Yesu kazi. Lakini nataka nikwambie hivi, mimi huwa sitikisiki wala siogopi. Kama kuna kitu Mungu anatenda kikubwa ni kupitia kwa malombi kwa kishakisha na mambo ya kishakisha. Ako malombi ka usha kishakisha bo. Yaani kika kwenye malombi ka. Mimi siko katika sarakasi na siko katika nitasemaje, nitaiwekaje? Siko katika hata hiyo mda. Lakini siko katika biashara kwa ajili ya jina la Mungu. Hapo siko. Na kama hautashika kile ninasema, hakuna siku utafanikiwa. Lakini ukipokea, Bwana atatenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na nakwambia mimi siogopi. Hata siogopi dunia inasemaje. Lakini wewe uliye hapa, Bwana akupatie ushuhuda. Bwana tu akusimamishe. Maanake nimeambiwa hizi miezi mbili msipokaa vizuri kuna kupepetwa hivi. Maanake wengine waliniambia aliitwa mahali akaambiwa, nyinyi mtakorogwa mpaka lini? Nyinyi mtakorogwa mpaka lini? Akaulizwa tumekorogwa aje? Akashindwa kusema. Mwenyewe alishindwa kusema kwa sababu ni adui wa yule ambaye nilikuja nikamwombea. Kuna mambo alikuwa nayo nikayakata. Bwana Yesu kazi. Kwa hivyo ukiwa uko hapo, ujue kwamba usimame imara kumtetea Mungu. Na kitu nasema kwamba tukazane na maombi. Tukiambiwa tuje kuomba hapa, usichukue ni sarakasi. Kuja tu uombe. Unapoomba hapa kuna vitu vinafanyika mahali. Unapomlilia Mungu hapa, na usiseme ati koka na malombi ya kisha kisha. Hayo ndio Mungu anataka. Bwana ukaso. Hayo ndio Mungu anafanya nini? Maombi ya kilindi cha moyo wako. Bwana ukaso sana. Si ni Mungu atusaidie kilio. Haleluya. Nyumba imekuwa full, imekuja kuomba. Unajua Mungu akiona akiwa mbinguni anasikia kumfurahia. Anasikia amani. Hata mengine mnatendewa pasipo kuomba. Pengine unapita haujui umepitaje. Kwa sababu vita ni vikali. Kwa hivyo nakwambia usiogope vita. Kwanza viambie vikuje. Ili uendelee kukuzwa katika imani. Bwana Yesu kazi. Kama unaye Mungu aliye hai, wacha kuogopa mwanadamu atakwambiaje. Unajua peke yako ndio unajua mahali Mungu amekutoa. Na kama utakubali uregeshwe mahali na mwanadamu, hapo haujasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa tunaenda kulipuka. Na niko hapa madhabahuni haya leo. Nikikwambia yeyote anayeenda kinyume na wewe, nataka usikize vizuri. Usikie sana. Yoyote ambaye amekutesa, yoyote ambaye ametesa watoto wako, yoyote ambaye amekamata ufahamu wa watoto wako, Mahali unaenda, endelea kuenda. Bwana Yesu sasa. Yaani imetosha mateso. Imetosha mahangaiko. Imetosha kulia kwa watu wa Mungu. Ambao wa kanisa hili la Kirirwa. Mwambia Mungu hizi miezi mbili mpaka watu wapone.
Amen.
Haleluya. Waliofungia watoto wako.
Amen.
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 Thursday usiku, Wednesday usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa katika maombi. Nikapelekwa katika vyumba vingi. Nilibebwa katika maombi.
Amen.
Nikaenda mahali hata sasa hivi mpaka sasa sijui ni wapi. Lakini kwa geti wameweka walinzi wengi tu, wako na mabunduki.
Yeah.
Na wanasema hiyo ni kambi. Hakuna mtu anaingia hapo.
Amen.
Wala hakuna mtu huwa anaingia hapo. Lakini nilisikia nikiwa kitandani kwangu, kaambiwa amka. Mbona unaombea wengine na wengine wamefungwa mahali? Nilisimama wapendwa, niliamka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nikapelekwa. Rumu zilikuwa nyingi, unaona kama hostel. Yaani nikifungua mlango hivi. Hey, wapendwa wa Mungu, watu wanateseka.
Amen.
Watoto wameteswa, wako pale. Mpaka watoto imagine wa siku moja, waliozaliwa siku moja. Nafungua mlango hivi na wavalisha nguo na watoa. Wasichana wamefungwa pale, kuna watu wanaotumia katika hizo room. Ninaenda kwengine, wanaume wanalia, waume zao, wake zao wameenda, wanarudishaga asubuhi. Wapendwa, nilifanya kazi, niliingia nikafungua milango na wote nikawatoa. Nikawa sasa hapo kwa gate, timu ikaongezwa, jeshi nauliwa sasa. Nani ameniambia hapo watu huwa wanakaa? Nani ameniambia? Wanaulizana, huyu mama amekuja kufanya nini hapa? Wapendwa, nilitoa watoto, niliwatoa. Sasa watoto vile siwezi kuwabeba, ni wengi. Nikaletewa kitu kama kitanda, kitanda kikubwa hivi. Hawa watoto nikawalaza hapa. Kumbe mama zao wako pale nje wanaangalia watoto wao. Nikasukuma watoto kwanza, wakatoka, kila mama akapokea mtoto wake. Nikarudi tena, vijana nikawatoa wote, wakakimbilia watu wao. Nilifanya kazi wapendwa, Wednesday usiku sitasahau. Na katika kilindi cha moyo wangu nikasema, hakika Mungu fanya kazi.
Amen.
Kumbe watoto wanateseka hapa, kumbe walikamatwa, wamewekwa mahali.
Amen. Amen.
Kwa hivyo wewe ambao umekuja hapa, shukuru Mungu kwamba chochote ambacho ni watoto wako ni nani kitaenda kupunguka.
Amen.
Kazi ya mikono yako itapona. Watoto wako lazima warudi,
Amen.
lazima warudi. Imetosha. Nimemwambia Mungu nikienda Friday iwe imetosha.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Nataka tu inue mikono yako mbele za Bwana. Zingine huduma zimekamatwa, hawataki uombe kwa sababu utaona mambo yao.
Amen. Amen.
Mwingine unafikia unaomba, unachukuliwa. Shetani ameanza kutarget watu ambao wanaomba kwamba wanyakue yale maombi ili asifanye kazi. Lakini niko hapa nasema kunaye Mungu asiyeshindwa. Kunaye Mungu ambaye anaweza. Na we ambao uko hapa, la mwisho tukiendelea kuomba, kama unajua kuna kitu ulifanya kama mzazi, kama unajua kuna mahali ulienda zamani ukasahau, Roho Bwana akukumbushe. Maanake watoto hataendelea kuteseka, na unajua ni kitu gani kinafanya watoto hivi. Mungu ni mwaminifu. Wacha Bwana atusaidie.
Na akikukumbusha njoo kwangu peke yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako wasio mawindo kwa wachawi na waganga. Watoto wako wasifanywe kafara na watu. Maisha yako. Bwana asifiwe. Ninaomba tuheshimuki ibada. Ukiingia hapa kama ni maombi, funga simu yako. Iweke katika silent mode. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukiinua mikono hivi mbele za Bwana. Unajua Mungu yuko hapa na yuko tayari kuhudumia mtu ambaye yuko tayari. Ninajua umeng'ang'ana, lakini imefikia wakati Mungu sasa take over. Bwana Yesu asifiwe. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe Bwana,
ni
Ya Tanzania, watu wamekufa mahali pale, watu wameumizwa mahali pale, watu wamekosa matumaini katika nchi ile, lakini tunajua tunaye mwamba Mungu aliye hai akaweza kusimamisha hizo vita na Bwana akaweza kuwapatia mapatano na jina la Bwana likainuliwa mahali pale Tanzania. Maanake tunajua tunaye Mungu asiyeshindwa. Hata tukiomba hapa, hivyo vita vitakoma na Bwana ataingilia kati. Mtumishi wa Mungu, inua tu sauti yako tukiombea hilo kambi la mahali pale, tuamini kwamba Bwana anaweza. Asante Jehova.
Imetosha.